Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo 1 Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Mchezo unaoendelea katika dakika 45 za kipindi cha pili ni mchezo wa kimataifa, ni kati ya klabu ya Young African kutoka Tanzania dhidi ya CBE SA FC kutoka Ethiopia. Timu ya CBE SA FC kutoka Ethiopia ndio wa wenyeji wa mchezo huu, lakini Yanga wakiwa wameingia kama wageni wa mchezo huu unaochezeka Addis Ababa, Ethiopia. Zikiwa ni dakika 45 za kwanza zimetamatika baada ya klabu ya Young African kuibuka na ushindi wa bao 1-0, bao lililofungwa na Prince Mpumelelo Dube. Na hizi ni dakika 45 za kipindi cha pili. Klabu ya Young African wanahitaji ushindi katika mchezo wa leo ili wajihakikishie kuwa na nafasi bora kabisa ya kuweza kufuzu katika mchezo wa pili ambao utakuwa na ujumla wa matokeo yani aggregates. Yanga leo wakiondoka na matokeo ya wingi wa mabao itawanufaisha zaidi kuitafuta draw au uchache wa mabao ya kufungwa au ushindi ambao utawafanya wafuzu moja kwa moja kuelekea hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Usisahau kwamba Yanga Sports Club ndio club pekee ambayo imebakia katika ligi ya mabingwa barani Afrika kama wawakilishi wa Tanzania. Walienda na Azam, Azam ikatolewa mapema katika the first preliminary round dhidi ya APR ya Rwanda. Lakini pia kesho tutashuhudia mchezo mwingine kati ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Al Ahli Tripoli, ambapo ni mchezo utakaochezeka maeneo ya mji wa Tripoli, Libya. Ni utakuwa ni mchezo wa kwanza kabisa wa kombe la shirikisho barani Afrika, the second preliminary round. Mwakilishi mwingine wa taifa Simba atakuwa kiwanjani, na hapo tutaangalia ni matokeo gani yatapatikana. Lakini katika huu mchezo wa leo CBE SA FC dhidi ya Yanga, tayari Yanga washatangulia na bao moja. Unadhani kwa ujumla wa matokeo na dakika 90 mchezo utakuwaje? Share katika upande wa comment in comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.